Mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuph Manji amesema mwanachama wa Yanga aliye hai ndiye atakayeruhusiwa kushiriki mkutano wa dharura wa klabu hiyo siku ya Jumapili, huku akimtaka mzee Akilimali kushiriki mkutano huo kama amelipa kadi yake. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Ikiwa imebaki siku moja kufanyika kwa mkutano wa dharura wa klabu ya Yanga wenye lengo la kujadili mabadiliko katika klabu hiyo, suala la wanachama kulipia kadi limeibuka. Mwenyekiti wa Yanga Yusuph Manji amesema kama mwanachama yeyote hajalipia kadi kwa kipindi cha miezi 6, katiba ya Yanga haimruhusu kushiriki mkutano huo.
Madam uko mwanachama hai. So wale ambao hawajalipa ada yao naomba ulipe. Wale ambao mwezi 6 wamekufa kama wanachama, kwa sababu kama hujalipa ada kwa mfululizo mwezi 6 itabidi uombe kwenye tawi yako upate kadi yako mpya. Tufanye hivyo na tuende kwenye vikao yetu na tuamulie njia bora kwa ajili ya maslahi ya Yanga. Form shilingi 1000, 2000 nadhani form, nalipa ada yako ya kwa process ile uko mwanachama ile uje kuja. Na wapa kwa ajili ya faida hata ya Akilimali kama hajalipa ada yake kama ni kweli.
Kuelekea mkutano huo, Manji amesema wanachama waende kutoa hoja zao bila kuogopa.
Wale ambao wanakuwa na fikra badala wasigope kukuja kwenye kikao. Ni Yanga sio mali ya mtu mmoja, Yanga ni ya watu wote. Maamuzi tutayafanya Jumapili itakuwa ya wote, kwa amani na tulivu, ulinzi ipo ya kutosha, hakuna mtu atashambuliwa, hakuna kikao ya kugopa mtu akiko na fikra tofauti na yale ambayo inafanyika.
Klabu ya Yanga imeingia katika malumbano kufuatia mwenyekiti wa Yanga Yusuph Manji kutaka kukodisha timu hiyo kwa kipindi cha miaka 10.
Sana Shinuna Saidi kwa habari hiyo ya Yanga. Lakini mtazamaji wa TBC nikwambie tu kwamba taarifa ambazo nimezipata hivi punde zinasema kuwa mahakama kimkazi Kisutu imezuia mkutano huo wa Yanga siku ya Jumapili. Kama kuna taarifa hizi zitaendelea, basi tutakujuza kupitia TBC.